Yaani mguu mpaka ulipo siku za katikati ulipofikia, nilijua mguu ushaoza, maana hospitali yote imesema mguu ukatwe na dalili zishaonekana umeoza.
Ni simulizi ya kijana Idi Nestor Idi mwenye umri wa miaka 23, mkazi wa Dutumi, Morogoro vijijini, ambaye amepatwa na mkasa wa kuchomwa na msumari wakati akifanya shughuli za kusaidia fundi, mkasa ambao kwa sasa umempa changamoto kubwa. Anasema kwa mujibu wa madaktari, mguu huo unatakiwa ukatwe kwani tayari umeonyesha dalili ya kuoza. Anasema baada ya kupata jeraha hilo mguuni, moja ya ndoto iliyofifia ni kutarajia kufunga ndoa mwezi huu Septemba, lakini hata hivyo swala hilo kwa sasa limesitishwa, huku akiangalia namna kuuguza mguu wake.
Naitwa Idi Nesto Idi kutokea Morogoro Dutumi. Katika shughuli zangu kwenda, sina shughuli kubwa zaidi ya kufanya kazi za mtaani, saidi ya fundi. Nilienda kufanya saidi ya fundi. Nilivyomaliza jioni nikapatwa na msumari kujichoma. Nilivyojichoma na msumari ndio hivyo basi, ikaja asubuhi nikaja kupiga tetenasi. Nilivyopiga tetenasi ikaja mpaka jioni, asubuhi tena siku ya pili yake ukaja ukavimba. Kuvimba nikaja kupiga sindano Kistafeni. Nilipopiga Kistafeni ukaja ukavimba na kululumuka kama maeleleza, nikaungua na moto. Yale maeleleza kuna babangu alikuja aliyakata yale. Alivyoyakata akatoa uchafu na vidonda vilichimba. Kuchimba kidonda cha mbele kilitoa hadi misuli. Kidonda kipo chini, misuli juu. Wakaenda hospitali wakaenda kuchukua, tukagawa sindano za kukausha vidonda. Kupiga zile sindano zile ikawa ni bado mguu unatoa uchafu, zidi mguu haukauki, zidi mguu unatoa maji. Katika kupiga nani nikatumia vidonge vya Apricots. Nilivyotumia zidi ninavyotumia na zidi bado maendeleo bado nilikuwa sipati. Bado mguu unatoa uchafu. Ukatoa uchafu sasa ikaja tukaa mbele wakubwa wamesema basi kama kuna uwezekano tubadilike kidogo. Alipokuja kubadilika kidogo ndo unafuu nikaupata, mguu kapungua na vidonda kidogo, uchafu yani mguu kapungua na uchafu utoki. Ukakata kutoka. Maana ulikuwa unatoka uchafu hatari. Ulivokata kidogo ndo naona unafuu, hata kukanyaga nilikopo ndo nakanyaga, nilikopo kukanyaga siwezi kwenda uani, kwenda kujisaidia salani nani chooni, nabebwa. Nabebwa, nanyanyuliwa, napelekwa, narudishwa. Mpaka sasa hivi kidogo nashukuru Mungu amenisaidia kukanyaga kidogo na kanyaga, na hali ndio hii hapa mlioikuta. Tukio hili limetokea toka mwezi wa 7 tarehe 30. Nilienda shule Gombo kwenda kufanya saidi ya fundi jioni. Nilipomaliza kazi jioni nikapatwa na ndio hili tatizo kujichoma msumari. Toka tarehe 30 mpaka leo hii. Nilienda hospitali, kwenda hospitali kule nikagewa sindano, nikachoma tetanasi. Nilipotoka hapo nikagewa sindano za Kistafeni kupunguza uvimbe. Nilipotumia zile bado haieleweki, katokea midonda. Nikagewa sindano za kukausha vidonda. Kugewa sindano zile nikatumia na bado ikawa bado uchafu kwenye vidonda hauishi.
Sawa, msumari ulikuchoma ukatoboa kwa juu,
Msumari ulinichoma kwa juu hujatokeza sana, ila ngozi ya nje bado ilikuwa ndio inataka kutokeza, ila unaonekana kama unataka kutoka kwa nje. Kwa sasa hospitali ilikuwa tena pale, kinachoendelea ilikuwa ni mguu kukatwa. Maana ishatokea anasema kupelekwa Morogoro nikatwe mguu. Sasa wazazi wangu wakatokea wakasema basi ngoja tugeuke upande mwingine. Kugeuka ndo kama hivi, mguu ukapungua na uchafu ukakata kutoka na vidonda vikajivuta vinakuja kama vinapona.
na walisema kwa nini wakukate?
Sababu hata si nani tiba iliyofanyika pale ni kubwa, alafu nimefanyika kwa muda, yani hujatumika kwa muda mrefu sana ile tiba. Maana nilivyotoka sindano Kistafeni nikaja kutumia vidonge.
Nilivyotumia vidonge wakaja siku 5 nikatumia sindano tena. Sijatulia, nilivyomaliza sindano 5 kaja nikatumia vidonge. Maana wamesema tiba yenyewe wameiforce. Natakiwa sindano nikitumia nikae, lakini wameiforce hii tiba.
Sawa. Yaani kwa nini walisema wakukate? Kwamba walisema ni ugonjwa gani?
Hamna, waliona mguu haueleweki, mguu bado kila tiba wanaoifanya hapa ni bado haieleweki, mguu zidi unaongezeka. Ndio wakaamua huu sasa unapoendelea ni kukatwa. Maana ulikuja hadi huku juu ukawa ni uchafu unatoka. Kutokana na tiba nilivyogeuka upande wa pili tiba hii, ndio mguu ukaja ukapungua kabisa ukanywea. Tena jana ndio afadhali ukaja kunywea kabisa na leo ukanywea, lakini toka juzi ulivyokuwepo ni bado ulikopo bado umevimba.
Na kabla ya kupatwa na hii ulikuwa unajishughulisha na nini?
Kazi zangu za nyumbani kilimo ndo cha kwanza kilimo. Nika mwaka huu ukawa mbovu, basi tunajishughulisha kazi za mtaani tu, saidia fundi na kazi za nyumbani nyumbani, ndio hivyo.
Nimekuona umevaa jezi, wewe unacheza mpira?
Hapana, hii ni nguo tu nimenunua.
Sawa. Kwa hiyo vitu gani ambavyo unadhani vimekatishwa kwenye maisha yako? Yaani ndoto zako zipi ambazo unaona zimekatishwa kutokana na huu ugonjwa ulionao?
Yaani ni mengi sana. Ni mengi sana. Kwa sababu hapa kwenyewe nilikopo na mwenzangu, nikampata mwenzangu mradi tuanze maisha, tukawa bado kama tukawa kuna nyumba tujenge nyumba viwili, lakini ikashindikana kutokana na nini? Na ugonjwa. Maana kabla ya kujenga ikashindikana kujenga kutokana na mimi nilivyoumwa, basi matibabu yalivyoendelea yote shughuli ya kujenga ikakata.
Kwa hiyo ulikuwa ni baba harusi mtarajiwa yani, au ulitakiwa kuoa mwezi wangapi?
Mwezi wa 9.
Ah, kwa miezi michache kabla ya wewe kuoa ndio ikatokea. Zungumza hilo.
Tokea tatizo hili limenipata mwezi wa 7, nilitarajia kuoa mwezi wa 9. Nilitarajia kuoa mwezi wa 9, lakini ikashindikana kutokana na tatizo nililolipata. Kutokana na mazingira ya nyumbani kwangu ni mabovu, wazazi wangu wa upande wa pili wa mwanamke wakanipokea. Kwa hiyo nipo na mchumba wangu naishi, ila bado kufunga ndoa, nipo na nahudumiwa na wazazi wa mwanamke. Na jambo hili yalositishwa kufunga ndoa ni jambo hili kuumwa ugonjwa. Kwa watu wanaotaka kunigea msaada, na taja namba zangu hizi hapa: 07 82 99 47 09,
Turudie.
07 82 99 47 09.
Jina?
Jina natoka nani?
Jina natoka Nasra Jumane Habibu.